And then mna communicate.
Babe, relax. Relax, sawa.
Mna communicate na house girl
Relax bro. Sawa. No, no. Hata huyu jamaa unajua anasema vitu za uongo.
about mtoi.
Unajua anasema vitu za uongo.
Hebu maliza kusoma hizo text.
No, relax.
Akamwambia mimi nishafanya kila kitu.
Niambie mtoto wetu ako wapi?
Mimi nimekupea 2 weeks.
Ah, babe.
Niambie.
Unajua nakupenda. Unajua nakupenda babe.
Usipofanya anything mimi ndamalizana na huyu bibi yako.
Unajua nakupenda.
Cause mimi
Unajua nakupenda. Tulia kwanza.
Mtoto wetu ako wapi?
Tulia kwanza wife, sawa. Tulia.
Hebu maliza kusoma hizo text.
Calm down, calm down. Ah, calm down, calm down.
Aya. Akamwambia hivi, mimi nimekupea 2 weeks.
Sasa una believe hao watu? Eh?
Babe, mtoto wako.
Una believe hao watu?
Sikiza, amemwambia nimekupea 2 weeks.
Eh? Una believe hao watu? Yeah.
So what I
Ah, bro, achana na hiyo. Bro, achana, bro.
Shida ni nini?
Eh, tulia, tulia.
Hi guys. Welcome to True K TV. Najua niko na watu wengi huku wenye wanajua mambo. Mi nikionekana pia kuna niko na watu wananipenda kimimi kama Director Kito, am presenter Kito aka Dhiluya. Behind the camera we have on director Mova, our cameraman. Sasa ukiwa tumewasha kamera, tunasemanga kuna watu wanakuja na director unaweza tupea utamu kidogo, lakini director ujifiche, usitufuate tu hivyo. Jua watu wakihepa, tutaki watu wakose udaku, tutaki kina Daddy Skull, kina watu wengine wakose udaku. Ah bro, watu wakipotea nani, tunaweza kosana Mova mbaya sana. Vile tumekaa huku, acha niwafuate nione watasemaje. Hai, saseni. Na naomba niwaongeleshe kidogo. Naitwa Kito, nimepotea. Sasa ndugu yangu habari.
Poa poa.
Naitwa Kito, nimepotea, nilikuwa nataka kufika area za Mwihoko.
Mwihoko.
Sijui naweza enda. Kuna mtu ameniambia nikiingilia hivi naweza fika Mwihoko. Sijui sasa kama niko right ama niko wrong.
Okay, hatuwezi jua kama uko right ama uko wrong kwa sababu pia sisi ni wageni, but sisi tunakaa hapa mbele. Maybe uliza uliza hao wanapita pita hapa, utajua kama ni right way ama uko wrong way.
Oh, ni mnakaa hapa mbele. Ama niko wrong. But nilikuwa naenda Mwihoko shughuli za kazi na okay, kazi yenye mimi hufanyia kazi yangu mahali popote.
Mm. Oh.
Na hii kazi mi na work na a certain TV called True K TV. Huwa tunauliza watu maswali kidogo. Nilikuwa nataka kwenda kutembea tembea Mwihoko huko nione watu wako aje.
Mm.
Lakini before nifike Mwihoko, tunaweza anza na nyinyi. Niwaulize maswali kidogo nione kama tutakubaliana.
Babe, unaonaje?
Si tulikuwa na haraka kiasi tusichelewe penye tunaenda.
Mimi mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Hakuna shughuli tu tunaenda hapa hivi.
Okay, nikibuy time yenu. Tuseme ni buy time.
How?
Ni buy hiyo time is like kile ile masaa tutakuwa na nyinyi ni wa appreciate like kila mtu apate tu kakitu kadogo. Tuseme kama nitakupea 5000, 5000 ama 3000, 3000. Alafu tu buy your time kulingana na kitu tutafanya. Itawaka ama haitawaka.
Babe, huyu jamaa anachocha, si ndio?
Anatujua.
Si kuchocha bro, okay.
Anatujua. Unajua sasa 5K vile ni pesa mingi.
Bro, siwezi wadanganya.
Eh?
Hii nimeshika ni nini?
Hizo ni mic.
Hamja notice kama nimeshika kitu ni kama mic, si ndio? Kuna kamera pale.
Mhm.
Oh,
Siwezi wachocha nikiwa na record kitu. I'm sorry sijawaomba kuwa record juu mkisema delete nda delete.
delete.
That's why I'm requesting if kama tunaweza basi tunaweza angalia mahali tusimame hata kama ni hapa.
Mm.
Tuulizane maswali mbili tatu basi.
Okay.
Mkijibu maswala tu ya ndoa, maswala tu ya ndoa venye watu wanakaa jamii kidogo kidogo.
Okay, kwanza nataka kuhusu.
Alafu from there ukipass maswali yangu ukinijibu vizuri, wewe unijibu vizuri. Walai mimi ndaward kila mtu 5000 5000.
Na tusipo jibu venye kunafaa.
Ah, msipojibu lakini hakuna mtu anashindwa, kwani wewe utakosa aje kujibu?
Mhm.
So huyu umesikia ukimuita sijui nani? So huyu ni mzee ama ni nani?
Eh, huyu ni wife.
Aya, huyu ni wife. Wewe kwani sinauliza tu maswali ya ndoa venye mnakaa, mmekaa for how long, challenges ni kama zipi? Yani it's like nataka mkuwe role model kwa watu wetu pale hapa nje.
Oh.
Si eti ni maswali, yani ni maswali kidogo kidogo tu kuhusu venye mnakaa, mnakaa aje, mmetoana wapi, vitu kama hizo.
Ni sawa.
Hebu kwa sawa.
Let's give you that time. Yeah.
Ah.
But usicheleweshe kama 10 minutes itakuwa ni sawa.
Okay. Bro, mimi sitachelewesha. Okay, so director tuko sawa? Hapo tumesimama tuko fiti? So bro, mimi ningependa kuwauliza hivi, mimi mwenyewe personally I naitwa Kito. Sijui mama unaitwa nani?
Naitwa Pesh.
Pesh. Oh, nafikiria jina yako.
Naitwa Pesh ama Patricia.
Mama Patricia. Ndugu yangu anajiita nani?
Okay, mimi naitwa Morgan.
Morgan. Morgan na Pesh.
Pesh.
Eh, nice couple. Hii tuseme mme date for how long ndugu yangu?
Okay, sasa ni kama 4 years.
4 years.
Yeah.
Ah, confirm.
Kweli. Eh, 4 years, yeah.
4 years. Bro, una mmeanza kujibu maswali.
Yeah.
In this a certain of 4 years, challenges kama ni zipi mama unapatanga kwa hii marriage ya 4 years?
Kwanza hii 4 years maybe Mungu amebariki na mtoto?
Yeah, Mungu ashatubariki na mtoto.
Mko na mtoto?
Yeah, but by mistake akakuja akapasa.
Oh, by mistake. Aka ni okay, sawa, haina shida. Pole kwa hiyo, mimi ndawaambia pole. Na director anasema wasimamaje? Wasimame hivi? Director niambia msimame hivi ndo sasa pole, hiyo ni inaweza kuwa one of the challenges, lakini mimi ndawaambia pole.
Oh.
Ningependa kuuliza swali lingine hapa hivi. Kwa hii 4 years, challenges ni kama zipi mmepitia? Tuseme wewe personal, ni challenges kama zipi umepitia?
Challenges kwa ndoa ni mwingi sana. Like unataka mpenzi wako afike nyumbani mapema lakini hafiki. Maybe sometimes unamuuliza maswali kiasi anakataa kujibu.
Anakataa kujibu. Hizo ndio challenges. Sasa leo muulize uone kama atajibu ama atakujibu.
Ama atakataa.
Mjibu ndio hiyo. Hizo ndio challenges.
Like unaweza pata amesimama na dem pahali uone venye wana react ni kama kuna kitu. But akikwambia babe hapo hakuna kitu, inabidi tu umwamini.
Tuseme we ni mtu wa wivu.
Yeah, niko na hivyo cause nampenda.
Okay, of which mwanamke lazima akuwe na wivu, bro.
Siwezi taka kushare. Sitaka kushare na mtu.
So challenges ni kama tu hizi.
Like una feel vibaya. Vitu kaa hizo.
Ni kufeel tu vibaya. Hizi challenges huwa unaepuka aje kiwewe personally?
Mi naepukanga like juu nampenda, inabidi tu ni mtrust. Juu trust ikiisha kwa ndoa, trust ikiisha kwa ndoa
Ongea tu. Kwa ndoa, kuna mtu anajaribu kunini kutusumbua huko.
ni hivyo tu.
Challenge ikiisha kwa ndoa ni hivyo tu.
Trust ikiisha kwa ndoa ni hivyo tu, hakuna kitu ingine. Mambo kama hayo.
Mambo tu ni kama hayo kidogo kidogo. Swali lingine kama ningependa kukuuliza, bro, wewe hizi challenges ni kama zipi zenye unapitia?
Okay, najua kwa relationship ama kwa ndoa watu wameoana, challenges ziko mingi. Sawa. Okay, hata kitu ya ujinga tu inaweza fanya mkakosana na wife nyumbani, but kitu muhimu mnafaa mkae chini, alafu mjue mtafute njia ya kusolve hiyo kitu.
Mkakosana. Solve hiyo. Sasa wewe huwa una solve aje as a role model, eh?
Yeah, that's why. Okay, that's why mi na my wife, kama kuna issue imetokea, I always na cool down, tunakaa chini, tunaongea na we come up with a good solution. Yeah.
You come up with a good solution.
Yeah.
Mna discuss, mnaongea, then you come up with a good solution.
Yeah, tunaongea vizuri. Yeah.
Ni kama ningependa kuuliza, those are parts of challenges.
Kabisa.
Na tuseme mama, kulingana venye umeongea, saizi venye tumekuwa tukipiga story, tumeongea, there's a day umejishuku that maybe bwanaka anaweza kuwa anapitia kando kulingana na challenges zenye ziko. Umeishuku siku moja ukaona maybe mzee anaweza kuwa anakucheat?
Sijai kaa na shuku.
Ah, ah.
Ah, sijawahi.
Hujai shuku
Sijawahi.
kabisa?
Haiwezi shuku kwa sababu ananiamini na mimi namwamini.
Sijawahi.
Lakini umeanza ukisema aje ati sometimes unaweza ona maybe amesimama na mtu ufikirie vibaya maybe.
Yeah, amesema hivyo kwa sababu gani? Always hata akija nikisimama na mtu, she always ask na nampea the correct answer.
Umpea the correct answer kulingana na venye mambo inaendelea.
Yeah. Yeah, inaendelea.
Hey, swali lingine ningependa kuuliza kama hiyo director utanishikia hii simu sababu sitaki niko na kwa kazi na sitaki concentrate na vitu zenye hazileti kitu. Aya, wewe mama bro, umewahi mama siku moja ukashuku mama maybe ukaona I have a beautiful wife, rangi ya dhao.
Okay. Mke wangu siwezi mshuku kitu ya kwanza kwa sababu kila kitu nilikuwa natafuta nilikipata kwake. Na hakuna haja niende kwa mwanamke mwingine. Na yeye pia anajua chenye alikuwa anatafuta alikipata. So hakuna haja pia aende kwa mwanaume mwingine. Unaelewa? Yeah, so namwamini na namtrust.
Really?
100%.
Ah, ah, mwambie kama unampenda nisikie.
Hey, babe. Si unajua nakupenda?
Najua kabisa babe.
Hey.
Love you more.
Mavazi tunapiganga tu makofi.
I love you too.
Okay.
We single men, we outside there single men. Mimi na Mova ndugu yangu tuko single na hatutaki saa hii mambo kwanza. Wacha tufikishe miaka ya wakubwa kama nyinyi. Na unasema hujai mshuku.
Sijai mshuku.
Wewe bro hujai mshuku.
Sijai shuku wife. Yeah. Sasa mbona ni mshuku?
Hii marriage, hii ndo hiyo ndoa yenu yenye mko nayo. Ni ile mmefika kwa wazazi ama ni hii yenye tu nyinyi mwenyewe maybe mmekuwa na
Okay, unajua bro, mtu mkiamua kuishi 4 years pamoja mpaka mbarikiwe na mtoto, kumaanisha all both side parents wanajua kila kitu, yeah.
Wanajua kila kitu.
Kumaanisha ameenda ameniintroduce mpaka wazazi wake wakakubali yeye azae na mimi, kumaanisha kila kitu kiko sawa.
Iko sawa na kila kitu kinakubalika.
Yeah. Kinakubalika
Hapa nyinyi mkasema that hakuna mtu anashuku mtu mwingine, kila mtu ako sawa na mwenzake.
kabisa.
Yeah.
Sasa nitakuja swali. Mnajibu maswali vizuri ndugu yangu. Hakuna mwenye amekosea.
Bro, unajua tunataka hiyo 5K 5K.
Nataka hiyo 5K isiende hivyo.
Hiyo inakuja. Swali lingine ningependa kuuliza. Kama hujai shuku baba. Na baba we nawe hujai mshuku.
Shuku mama.
Umewahi shika simu ya mzee?
Sijuangi password yake.
Hujuangi password yake?
Yeah.
Sasa hapo bro, umewahi shika simu ya mama?
Okay, simu ya mama sijaishika. Maybe kukuwe na any urgent issue ama maybe yangu imezima na kuna issue important, ndio naweza mwambia nisaidie nifanyie, nipigie mtu simu ama nifanyie kitu ya.
Upigie mtu. Mbona hujaishika, mbona hujui password yake? Swali tu. Na you are together, nyinyi ni wapenzi, mbona hujui password yake?
Unajua siwezi kaa nifikirie anaweza kuwa ana cheat.
So, kumaanisha hujaishika simu yake?
So sinanga shughuli na simu yake, hapana.
Yeah.
Bro, mara ya mwisho ulishika simu ya mama lini?
Okay, mara mwisho probably last month.
Last month.
Yeah, na kuna tu issue ya don nilikuwa nataka nitransfer. Na nikachukua simu yake.
Wewe ulishika ya baba mara ya mwisho lini?
Nimekawia like miezi kaa 4 hivyo imepita.
Miezi 4?
Yeah.
Alafu mnaishi pamoja? Sasa Test yangu iko hapa.
Yeah, unajua lazima utuweke respect bro.
Nikasema leo uchukue simu ya baba uishike. Unaweza kubali?
Anaweza kubali.
Wewe unaweza kubali kupeana simu yako kwa mama aishike?
Yeah, anaweza kubali. Bora akuje na good reason why anataka kushika simu yangu.
Akuje na good reason.
Yeah.
Unaweza kuja na good reason leo waambie baba akupee simu ushike.
Anaweza kuwa anataka kukaa na simu yake kwa leo.
Yeah, sasa haya. Hapo nilikuwa nataka. Haya, wewe unaweza mpea yako?
Yeah, naweza mpea.
Mpe nione.
Babe, shika.
Bro, simu ya mwisho ulishika lini?
2 months ago.
2 months ago. Angalia nimefanya umeishika. Umeona? Haya, wewe unaweza kubali kumpea yako ashike?
Yeah, naweza kubali kumpa kwa sababu ni wife wangu. Mbona nikose kumpa?
Si umpe. Bro, mpe. Bibi ni wako kila kitu. Mpe tuone. Mpe. Na bro kuna simu. iPhone. Hey. Watu hapa.
Sasa unajua lazima tujitafute bro, lazima ujitafute.
Yaani simu ya iPhone ya mzee lakini unasema hujaishika.
Sawa.
Mbona utege, mbona hujanunulia mama iPhone unambuyia iwe uko na iPhone?
Iko kwa process, iko kwa process.
Ni ukweli?
Unajua kila kitu ni pole pole kujipanga.
Alikuwa amekupromise ama anatuchocha tu hapa?
Hajaniambia, maybe alikuwa amepanga ka surprise.
Unajua hizo ni ma-surprise bro.
Oh, ni kitu kama ma surprise.
Yeah, unajua birthday yake pia nataka kufika soon leo.
So unajua Mkiwa hapa hivi mme exchange phones. Wewe umeshika ya baba, baba ameshika yako. Na mimi hupenda kuuliza mtu swali moja. Hii simu sasa ukiishika. Unajua kuishika si my interview yenye ati umepass exam yangu. Kupass exam yangu, hii simu unaweza tamani kuenda wapi? Unaweza mkubali hii simu aangalie penye anataka?
Yeah, nitamkubalia. Sababu niko genuine, niko true, sasa mbona nikatae?
Wewe unaweza kubali aangalie yako?
Yeah. Naweza kubali.
Hebu nione. Hii ni ya baba.
Yeah.
Hii ni ya mama hii.
Yeah.
Yenye mimi nimeshika hii. Hizi ni zenu. Mimi si mnipe hiyo kazi mimi niwafanyie. Mimi nipitie hii kidogo, nione alafu tupitie hii ingine. Bro, kutakuwa na issue?
Hakuna issue.
Hakuna issue. Na watu.
Ama mama kuna issue?
Ah, hapana.
Najua sisi ni vile yani tunaaminiana, tunaelewa.
Nyinyi mnaaminiana.
Yeah, na tuko trustworthy.
Director, hizo pesa anzanga kuziweka. Juu wametupea na mimi sioni wakiwa na shida hawa. So bro,
Baby, pesa zisiende hivyo.
Hiyo haiwezi enda leo.
Yes, yes. Hii ni bahati yenu. Hii ni bahati yenu. Sasa mimi kitu naweza waambia kitu kimoja.
Yeah.
Unajua wewe unaweza sema iwa kila kitu iko sawa, wewe useme, huyu aseme, but unajua we people ama sisi binadamu, msema ukweli ako tu hapa. Mimi naweza kudanganya mama wewe ama naweza kudanganya anakupenda nini nini. Simu yangu hainanga mtu, lakini msema ukweli mwenye amehold kila kitu ni hapa. Kuna mwingine alisema mimi chukua bibi yangu uende na yeye, lakini simu yangu nirejeshe, sababu ndatafuta bibi mwingine kutumia hiyo simu. Unaona?
Kabisa.
So kenye mimi naweza waomba, tafadhali, ndakupea dakika moja, nikupee dakika moja, uambie tu mama sweet words, mbona ulimchoose ukamkubali na bado uko na yeye, na plans gani maybe mko nazo. The same same to you, waambie baba, hiyo mmevumiliana, unampenda, wote ndo wote. Mimi ndasimama hapa nyuma ya kamera, mimi nikirudi tuangalie msema ukweli, alafu tumalizane, mimi niwapee pesa yenu, mimi niende. Kila kitu nakubalika bro, lakini kukulana hapo ndo hatuwezi kubali. Lakini na kiss, hug, nini?
Mi nani wakose kuwapea hiyo time na nyinyi wapenzi? Changamkeni, mwenye ataanza aanze.
Si unajua ladies first.
Okay, babe, si unajua mimi nakupenda. Hakuna mwanaume yoyote naonanga kuwa mzuri kama wewe.
Okay.
Nimekuweka kwa roho yangu, nakupenda sana. Na siwezi taka uniache uchukuane na mwingine.
Thank you.
I love you so much, Thank you.
I love you too. So, babe, you know, in this world there's a lot of women. Na huku nje kuna wanawake wengi sana, but niliamua kukuchoose wewe kwa sababu you are so beautiful in my eyes, and every time when I wake up and I look at you, I feel more comfortable, and you give me passion to work hard so that I can achieve your dream.
Oh, thank you.
So you are the beautiful in a million. That's why I really love you and I will never let you down.
Thank you, honey.
Welcome.
Mwingine akaimba akasema, "Mi niachie tu wangu. Mi ukiniachia wangu." Sasa yani wimbo, najaribu kukitengeneza wimbo. Bro, unafanyanga shughuli gani?
Okay, me I do doctor by professional, but part time I do music.
You do music. Bro, wewe ni msanii?
Kabisa.
Ni ukweli ama anadanganya?
Na ni kweli.
Ni msanii?
Yeah.
Amewahi kuimbia?
Mara mingi.
Yeah.
Bro, leo muimbie tukisikia ile wimbo yako tamu. Na utuambie wimbo yako tunaipata aje?
Okay, by the way.
Mwimbie, mwimbie wimbo tamu kwanza, ndo tujue venye. Wewe ni msanii, unafanya ngoma gani?
Okay, I do Afro.
Afro.
And then I do dancehall too. So, Yeah.
Dancehall too. Hebu imbia mama kawimbo katamu ka mapenzi tusikie. Mwimbie.
Okay, you know, my woman every day namwimbia.
Sasa mwimbie tukisikia.
Kwa kamera. Okay.
Mwimbie.
I go by the name J Magos. If you need to find me, go YouTube, Instagram. Follow me, official J Magos. And then utapata ngoma zangu zote ziko hapo. Subscribe, comment, like. But for this interview lazima niimbie mama juu nampenda. So I'll do for you, my princess. Okay?
Mwimbie.
Yeah.
So, babe, you know I love you. Okay? And this is dedication and a special thing for you, okay? Let me let 'em know how much I care for you. I will do everything because you are my queen, baby. Let me let 'em know how much I care for you. Yeah. I will do everything because you are my queen. Baby, you're my diva, you are my shiva, you are melanin. Na utamu unaonipa, siwezi pinga, you are my sweet girl. Oh baby, oh baby, oh baby, yeah. Oh baby, oh baby, oh baby girl. Mapenzi sio mchezo, mchezo wa paka na panya.
Nitoke watu wamalizane.
Nikisema nimependa kwa mwingine, I say no, girl. Don't say no, baby, don't say no. I love you, babe.
I love you too.
Ay, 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 nipe nikupe. Sijui mimi niwaimbie yangu. Mimi naimbanga kweli? Mimi siimbangi. Mimi nafanyanga watu venye nafanya hivi. Sasa hiyo ndio talent yangu. Sasa, yeah, umeimbiwa madam, una feel aje?
I'm happy.
You are happy. Bro, ngoma umeirecord?
Yeah, ngoma iko kwa process, but hata hii ilikuwa ni surprise kwake juu bado hata haijatoka.
Oh, mimi nimeharibu, lakini pia ni surprise, si ndio? So nimefanya umejua ngoma mpya inakuja.
Inakam.
Huko unajua. So, Mnaona tuanze na simu gani?
Najua.
Si unajua ladies first.
Ladies first.
Yeah.
iPhone ni ya mwisho. Tuanze na hii sasa. Nipe nikupe, director, nipe nikupe. Tuweke password, madam. Hapa hivi sasa. Tuweke password. Director. Najua Mova anakuanga director wetu mzuri na hatakangi mambo mingi. Mova. Ngoja tuanzane hapa hivi. Nimeona, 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 nimeona. So tutaanza na direct calls. Direct, bro, ukiona kama umewahi shuku kitu hapa nikianza kwa direct, let me use this one, eh? Bro, ukiona kitu kwa nini, kwa direct messages, direct calls kenye umewahi shuku, unaniambia hiyo namba nimewahi shuku na hiyo jina, 'cause I normally confirm from direct messages, direct calls, ndo niende messages, ndo niende WhatsApp, si ndio?
Ama unataka tuangalie na wapi kwingine?
Mimi niko sawa mkianzia
kila mahali. Uko na ni app gani za kuchat uko nazo hapa ndani?
Kuna WhatsApp, kuna FB, kuna TikTok.
WhatsApp, TikTok?
Kuna IG.
No.
Ah, iko IG.
Siko huko.
Uko IG. Haya, tuanze. Namba ya kwanza, umemsave nani?
Babe.
Babe, eh. Namba ya kwanza unsaved number, namba ya pili ndo babe. Namba ya tatu unsaved number, namba ya nne Cons Kemboi. Cons Kemboi ni demu ama ni boy?
Ni boy.
Ni boy, ni nani?
Ni neighbor yangu.
Neighbor. Ni neighbor mnamjua bro?
Yeah.
Neighbor yenu ama neighbor yako?
Neighbor yetu.
Bro unamjua? Haya, unamjua. Kuna Winnie. Kuna Winnie, kuna JD Collection. Kuna JD Collection bado. Mnafanya kazi gani? Acha tuachane na kazi baba mwimbaji.
Hizo ni private.
Kuna Lea tu, kuna Kones, kuna Kemboi, kuna Lea bado. Ya. Sioni, nimeona tu hapa jina ya mwanaume mmoja hii Kones Kemboi ndio umesema ni mwanaume, si ndio?
Yeah.
Hiyo tu ndo moja nimeona Kones Kemboi. Sijaona tena maybe is unsaved Mama Joro, J E Collection. Huyu demu ana konini mingi. Ama maybe haja save. Si huyu demu, huyu bibi yako. Tuangalie direct messages. Direct messages we have here. Tuko na Airtel, dear customer. Tuko na Airtel, kuna Me to You, kuna Credo Faster, kuna M-Pesa, kuna Konza Kemboi amekutumia peace I live with you my ririri. Johnny so peace I live with you, my peace I give you. I give you to you not as the world gives. Don't be troubled or afraid. John 14:27. John 14:27 inasema hivi. Peace I live with you. My peace I give you. I give to you not as the world gives. Don't be troubled or afraid. Hiyo ni John 14:27. Mbona Kones Kemboi akakutumia hiyo?
Sikuelewa alituma juu ya nini.
Kones Kemboi akakutumia kitu haujui amekutumia ya nini.
Ati ni verse ya Biblia hiyo.
Verse ya, unajua hata kuna verse za Biblia zinakatianga demu hujaijua bro.
Yeah, najua.
Na ziko na mapenzi.
Kama Songs of Solomon.
Ndio hiyo sasa. Basi ziko hapo zinaingiza demu box. Kuna Mama Alex, kuna hey utamek. Sijaona kitu, wacha niangalie hapa hivi. Tuingie teketeke tuangalie, tu search tu babe. Ngoja. Tukiandika babe kuna kitu itajileta. Ama ni ya Kuna babe.
Hakuna. Hiyo tu.
Kuna unsaved number. Huyu bro, hii ni namba ni yako. Alisema amekusave babe. Ziendeni nione namba sio yako. Ni yako.
Hiyo ni yangu pia, ni line mbili.
Hiyo ni yako. Alafu kuna mtu hapa anajiita Max amekuuliza, Max amekuuliza habari ya asubuhi, akamwambia niko salama. Akakuuliza, yani uliamua kuninyamazianga hivyo? Akamwambia mimi sitaki kukuongelesha. Respect my relationship. Mbona unanitext kila wakati? Sitaki mtu kuniharibia ndoa. Akwambia unaringa sababu we ni
mrembo, so obvious.
Nitaendelea kusoma. Ama nisome tu. Unaringa sababu we ni mrembo, eh? Amemwambia hivyo. Bro, kwani ulikuwa umesoma hii message?
Yeah, ashanionyesha.
Huyu jamaa anakutafutia nini huyu Max?
But hata nilimwambia achana hiyo story yake.
Max anataka nini? Anataka kuharibu ndoa.
Watu wenye wanataka kuharibu ndoa za watu.
Na wewe hutaki ndoa
Na mimi sitaki.
Hapa sasa kuna niaje? Na unitumie picha mbili alafu nitakutolea by kesho. Huyu umemsave Peter tu, unitumie picha mbili alafu nitakutolea by kesho. Kwambia maybe ni namba yako ya WhatsApp ni gani? Ulikuwa unataka kutuma picha za nini?
Alikuwa ananiambia nimtumie picha yangu, nikamwambia picha zangu situmangi.
Kwa sababu mnatumaniana mapicha.
Na babe, ni venye mwanaume tu anakukatianga anaanza kuomba picha zako.
So, kwani hujui kama wewe ni bibi ya mtu? Si unamwambia tu wewe ni bibi ya mtu.
Namwambia I'm married, I'm somebody's wife.
Kusoma hizo message nimemwambia tu hivyo. Na hakuna picha yenye nimemtumia hapo.
Ama ndio maana
Hakuna picha umemtumia?
Yeah.
Haya, tuingie direct WhatsApp. Zuri wa hii simu yako haina password. Mimi nasema haina password na iko nayo.
Ndio lazima protect juu ya watoto.
Ni kweli juu ya watoto.
Ni juu ya watoto.
Haya, tumeingilia WhatsApp. Imetoka tena. Mimi ndo naifinya vibaya. Kuna watu wanasema tu hapo, Kitoo soma haraka. Kitoo usome haraka. Nataka sasa kusoma haraka.
Nipe nisome haraka. Kuna watu wanangoja nisome haraka. Unaonanga wanasema soma haraka. Soma haraka before I delete. Kama umedelete.
Ah, sija delete.
Haiwezi delete.
Kuna babe na emoji ya love, I think ulisema ndio huyu, nimeconfirm mpaka namba ni yeye. Kuna Brian Tura, he, Tura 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 Turanira. Kuna Maoya, kuna Chairman. Acha niandike tu hapa babe, acha nikushike. Acha tuandike babe. Tuone if you have a babe. No result found, eh? Direct. Huyu msichana haitangi watu babe. Unaona? No result found. Acha niseme nitakam. Acha niseme ulimwaga ndani. Ulimwaga. Ah. Ama yenu ndio itakuja ulimwaga. No result found.
Unajua kuna vitu zingine si za kuchat chat kwa.
Anke, mimi sioni hii simu. Bro, jiangalie hii simu ni wapi hujaiangalia. Juu mimi sioni hii simu kama ina cheat.
Hii simu iko poa. Nisikie bro, hata mi mama siwezi mshuku, ako tu sawa.
Hey! Bro, yani ama wao una delete.
Ah, si delete.
Wao delete.
Yeah.
Hiyo simu wala iko clean.
Ako tu sawa. Hana shida yote.
Iko bie. Hmm? Hey. Umemaliza nayo?
Yeah.
Mimi sioni kitu. Hebu ni confirm. Sasa niandike kitu ingine. Hii simu nitakam. Hebu niandike hiyo nitakam. Na nitakam imetokea kwa Big Sis, ni aje morning. Nitakam kukusaidia kushughulika. Mtoto alipatikana. Mtoto mgani mlikuwa mnauliza kama alipatikana?
Hakuna mtoto wetu amepotea.
Ah. Mbona hizi kesi za watoto zimekuwa mingi ndugu yangu? Mtoto, kuna mtu amepotea?
Yeah. Mtoto wetu amepotea.
Lini?
Alipotea sasa ni kama 2 months.
Aish.
And that's why we are following up.
Hamna report yoyote?
Tumeripoti kwa DCI, nini kila kitu. Kiko kwa process, but I hope tutampata soon.
Bro, sijali. Tumekuwa na nini cases mingi zinahusikana kwa vitu kama hizo. But I think God atanini tu.
Kabisa.
Mungu ako na nyinyi na kila kitu itakuwa fit. Tunataka pia sisi tunawaombea as wana True K TV. Tumejaribu kuhandle hizi cases. Zimekuwa mingi sana lakini Mungu pia ataendelea kunini. Bro, unaweza tuwekea password kidogo tupite tu, Jalin, Jalin, Jalin. Hiyo shule inajiita Jalin. Ya hiyo basi inakuja. So unaona hatumalizi masaa. Tushamalizana ya huyu. Ah, huyu anatupigia kelele. Ndugu yangu umemsave nani madam?
Nimemsave mami.
Mommy, mom.
Unajua kitu chako lazima ukisave na good way.
Eh, mami. Is this your number?
Yeah, ni namba yangu.
Ni namba yako. Mami, kuna Jane JB, kuna Sylvia, kuna Sylvia, kuna mama. Kuna mama na kuna mami, kuna Patricia Gwenzis, kuna Sylvia, kuna Pri. Wanatupigia kelele. Kuna Brisampad. Kuna Jess, kuna Winnie, kuna na confirm nini. Ukiona umeshuku mtu unaniambia nimeshuku. Kuna Winnie, kuna Charity na hii, kuna Everard Noel, kuna Sylvia, kuna Everard, kuna Noel, kuna Millicent. Unawajua?
Nimesikia jina Winnie.
Winnie ni nani?
Winnie ni my house girl.
Mpaka mko na house girl?
Yeah.
Yeah.
Aya, Millicent baby.
Siwajui hao.
Amesema Millicent baby.
Millicent baby.
Huyu ni mtoto wa cousin yangu.
Unamsave Millicent baby?
Yeah. Anaitwa Baby jina yake.
Oh, baby unamjua?
Yeah, namjua ni cousin yake.
Oh, cousin yake. Yeah. Dorcas Shop. Hapo sasa ndo mnakopanga maziwa.
Yeah, hapo ndio kila kitu. Kama hakuna kitu napigia simu.
Ukiona mtu amesave mtu, bro, hii simu inapigwa.
Kata.
Akate.
Ah, kata kwanza tumalize.
Mama anasema kata.
Yeah, tumekata so that tuendelee na shughuli.
Mama wako ni mzuri, ako serious. Hebu tuende, anakuambia tu, Anakuambia tu kata.
Ambaye tumalize hii shughuli. Yeah.
Yeah, tumalize tusichelewe.
Ya, kwani unamshuku?
Asimshuku but hiyo jina Winnie.
Ah, amekuwa tu kwa direct calls.
Unajua ni house
Ah.
Lazima acall ama utaki acall house girl. Haya.
Lazima time ya huko tunajua.
Kuna Masoko Supercharge, nimeingia kwa live kwa direct messages. Kuna Masoko Supercharge live with, kuna M-Pesa, kuna namba yako hapo bado sita nini, kuna Winnie bado, kuna please call me. Wacha nianze kusoma messages, nianzie hapa.
Ni aje niokolee thao 2 nitakurudishia. Ukamwambia bro, mwezi iko kwa kona, saa hizi itapata thao 2. Akaniambia hata yenye utapata cause niko down. Huyu ni jamaa amekutumia. Tuachane na hiyo. Kuna Beatrice amekuambia please call me. Kuna Betika, kuna Yosha. Alafu unitumie namba yako ya Airtel. Yeye anaitwa Yoshida. Niaje bro, kesho naishia kumalizia ile ngoma letu. Alafu unitumie namba yako ya Airtel. Sasa nimeanza kupitia pitia. Kuna mtu amekwambia hapa trouser ni 200 bob.
Yeah.
Ni mahali uliacha trouser anakujia juu nataka kufunga.
Yeah.
Umeandika trouser ni 200 bob.
Huwa anachukua hapo.
Anachukuanga so mbili so mbili.
Like venye tu una save like mama mboga.
Ah, kuna ile nilikuwa nimemlipa ikabaki tu so sasa ikabidi.
Oh, ndio ukumbuke uko na deni ya mtu ya tuso.
Yeah, nikumbuke so.
Oh, kuna sama job. Alafu hapa kuna Winnie.
Yeah.
Kuna Winnie bado Winnie umesema ni nani?
House girl wetu.
Ni house girl. Ni namba una confirm namba ni hiyo ama una?
Namba ni hiyo.
Amekuuliza ni aje, kamwambia niko sawa. Kanikwambia bora juzi ulikuja late, kamwambia nilikuja late sababu with the main reasons. iPhone. Nasoma leo message za iPhone. Nasoma message za iPhone. Akakwambia mbona ulikuja late? Ukamwambia nilikuja late sababu si unajua kulikuwa kunanyesha. Akakwambia but nowadays unakuja late. Ama unakuja late ama umekaziwa kuingia mapema.
Lakini bro, oya, bro, hebu tulia mwanzo. Hebu tulia mwanzo.
Babe, mbona house girl wetu anakuuliza maswali kama hayo?
Sawa. Ah, unajua ile time nilikuja late kwa sababu nilikuwa nimlete mboga nyumbani.
Ni sawa, basi acha asome.
Sawa. But
Akakwambia lakini unanidanganya.
unaweza soma message zingine
Babe.
Akakwambia lakini unadanganya.
bro.
Ngoja asome.
Juzi ilifaa uniletee yogurt, huku niletea, ukaniletea ice cream na sikuwa
Babe, hadi
Bro, hebu
nimekuitisha ice cream.
unamleteanga yogurt babe.
tulia kwanza bro, sawa.
Babe, hadi unamleteanga.
Ngoja.
Relax basi, ngoja malize basi kusoma.
Simleteangi, sawa. Simleteangi, ngoja.
Another thing, akakwambia
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, sawa.
Sawa. Sawa, acha malize.
Bro, fanya hivi.
Akakuuliza.
Acha malize babe, acha malize kusoma.
Bro, fanya hivi, sawa. Unajua
Akakuuliza deal yangu na wewe imefikia wapi?
Babe. Babe, hadi mko na deal?
Deal yangu na imefikia wapi?
Mko na
Ilikuwa
Imagine nimekaa hapa.
deal?
deal ya hiyo nini yake, pesa yake ya mwisho wa mwezi.
Imagine nimekaa hapa
Relax.
Umeona? Yeah.
almost 2 months but
Sawa.
Sawa babe, ngoja nisikie.
sioni progress yoyote.
Babe, ngoja nisikie.
Cheki bro.
Since I came,
Bro, tulia mwanzo.
Babe, ngoja relax.
No, you know what? Bro, tulia mwanzo. Sawa,
Unanipenda.
since I came
nakupenda. So
Eh, na
deal zangu ziko fiti,
tulia.
nakutrust. Ngoja sikie.
kila kitu iko poa. Mission ulitaka nifanye ya mtoto nishafanya kila kitu.
Babe, hebu relax hapo kwa mtoto, relax.
Relax. Oya bro. Bro, hebu tulia. Tulia
Ngoja, ngoja, ngoja,
Mission
mwanzo, tulia mwanzo.
ngoja. Mtoto.
ulitaka nifanye ya mtoto nishafanya kila kitu.
Tulia mwanzo. Leta simu.
Ngoja.
Babe, mbona
Tulia, tulia mwanzo,
Mtoto.
unanibeba ufala?
Mtoto, ngoja, ngoja, story ya
tulia mwanzo. Tulia mwanzo, tulia mwanzo.
Kazi yako ni
mtoto.
No.
kununua ma iPhone kwa bro,
Mtoto, ngoja. Babe, ngoja, ngoja, hebu nisome hapo kwa mtoto nisikize.
Ngoja, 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 sawa. Sawa babe, tulia.
amesema deal ya mtoto mimi
Mtoto.
Tulia.
nishafanya kila kitu.
Sasa babe wewe ngoja, hebu nikuulize babe.
Mtoto mnauza kwa nini mko na deal
Mtoto ashatoka.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize babe.
ya mtoto?
Kazi yako pesa
Kuna deal ya
Sasa wewe no,
ulilipa kununua ma
mtoto. Mko na deal ya
relax.
iPhone 15.
mtoto.
Bro, tulia, tulia babe, tulia.
Mtoto ako wapi?
Tulia babe, tulia.
Mtoto wetu ako wapi?
Tulia babe. Mtoto si alipotea na tunamtafuta si wote.
Mtoto ako wapi? Alipotea na mna communicate na house
Umeona?
Sikiza,
Sio hiyo, huyu unajuaje
girl about mtoto.
kazi yako ni kununua ma iPhone 15 Pro
anasoma vitu za uongo hapa? Unajuaje anasoma vitu za uongo?
Relax
Eh?
juu ya pesa umelipwa.
tusikie. Relax.
Unajua anasoma vitu za uongo?
We gave you
Relax, mtoto.
Wewe bro, bro, bro.
Ngoja, ngoja.
Bro tulia, bro tulia.
Tulikupea 2.6 million.
No.
Tulikupea 2.6 million.
Bro.
Na usipoharakisha mimi nimekupea.
Mtoto! Kwani mtoto wetu umeuza?
Relax, relax.
Umeuza mtoto wetu.
Sasa babe nitauzaje mtoto wetu?
Umeuza mtoto.
Nitauzaje mtoto?
Bro, useme.
Eh, nitauzaje mtoto?
Umeuza mtoto.
Relax, relax.
Nauliza, umeuza mtoto.
Bro, bro achana hiyo simu.
Bro, mtoto ako wapi?
Bro, achana hiyo simu.
Umeuza mtoto, mtoto ako wapi?
Sawa.
Ukamwambia
Bro, bro.
Tuambie mtoto ako wapi?
akakwambia deal zangu ziko sawa. Mi usipofanya hivi naenda kukuharibia kila kitu.
Bro, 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 achana nayo. Bro, babe, babe tulia.
Naenda kuharibia kila kitu. Sawa?
Mtoto ako wapi?
Babe tulia, babe tulia.
Ako wapi mtoto?
Chukueni hii simu.
Babe, kuna no, babe.
Mtoto wetu najua alipotea, kumbe unajua kwenye ako.
Babe.
Ako wapi mtoto wetu?
Babe relax, babe relax.
Mtoto wenu alipotea.
Ako wapi mtoto wetu?
You know, babe relax.
Mtu ambaye anajua penye mtoto ako.
No, sawa.
Mtoto wetu amepotea.
No, babe relax.
And then mna communicate.
Relax, sawa.
Mna communicate na house girl
Relax bro. Sawa. No, no. Hata huyu jamaa unajua anasema vitu za uongo.
about mtoi.
Unajua anasema vitu za uongo.
Hebu maliza kusoma hizo text.
No, relax.
Akamwambia mimi nishafanya kila kitu.
Niambie mtoto wetu ako wapi?
Mimi nimekupea 2 weeks.
Babe.
Niambie.
Unajua nakupenda. Unajua nakupenda babe.
Usipofanya anything mimi nitamalizana na huyu bibi yako.
Unajua nakupenda.
Cause mimi sitamuweka.
Unajua nakupenda. Relax.
Mtoto wetu ako wapi? Mtoto wetu ako wapi babe?
Bro, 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 achana hiyo maneno.
Usiniite babe, nataka kujua mtoto wetu ako wapi.
Bro.
Ako wapi
Sasa tulie, tulie
Mimi bro, mtoto ako wapi?
mtoto? Mtoto ako wapi? Mtoto ni wetu ako wapi?
Tulie tuongee. Relax, relax.
Ah ah. Ako wapi mtoto wetu?
Calm down. No, calm down, calm down.
Unajua kwenye mtoto wako?
Calm down, calm down, calm down, calm down.
Unajua kwenye mtoto wako? Unajua kwenye
Calm down, calm down,
Bro, mtoto ako wapi?
mtoto wako?
calm down.
Kuna mtoto mnatafuta?
Calm down. Okay?
Mtoto wetu alipotea.
Bro, si useme kuhusu mtoto.
Sawa, relax, relax.
Mtoto ako wapi?
Babe, babe, you know what?
Amemwambia alitumiwa.
I love you. No, I love you, babe. Relax.
Mtoto ako wapi?
Bro, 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 achana hiyo story basi.
Mtoto wetu.
Bro, si provide tu mtoto.
Bro, tuachane hiyo, hebu leta simu. No, leta simu.
Bro, hata tumeongea na wewe
No, leta
Tuambie kwenye
hapa saa hii kuhusu
simu.
mtoto wako.
kesi, kuhusu watoto.
Babe,
Kwa hivyo unajua kwenye mtoto
Still you are doing the same man.
relax, bro.
Unajua kwenye mtoto wako.
Wife, wife, tulia kwanza.
Mtoto wetu ako wapi?
Tulia kwanza wife, sawa. Tulia.
Hebu maliza kusoma hizo text.
Calm down, calm down.
Aya.
Calm down, calm down.
Akamwambia hivi, Mimi nimekupea 2 weeks.
Sawa. Una believe hawa?
Sikiza, amemwambia nimekupea 2 weeks. Kwanza nataka unioe babe. Mimi usipomaliza hizo 2 weeks. Hizo 2 weeks zikiisha, mimi ndamaliza hadi bibi yako na hakuna mahali utanipeleka.
Don't believe them.
So what I
Bro, achana na hiyo. Bro, achana. Bro, shida ni nini? Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Mbona umeua mtoto? Where's my baby?
Bro, bro, Fanya Bro, fanya kitu.
Bro, useme kwenye mtoto hapo.
Where's my baby?
Angalia hii text. Kuna text iko hapa inatoka kwa jamaa anajiita inajiita kwa Kimani. Sikiza venye Kimani alisema, sikiza venye Kimani alisema. Kuna deal iko hapa. Kimani amemuuliza ulipata bro, ngoje.
Bro, Bro, achana.
Amemuuliza ulipata figo ya huyo mtoto. Mi nimetumanisha do, mnitumie figo na mnaanza kuchelewa. Everything mean huyo akamwambia we bro, Kimani ni nani? Mtoto wako ameuziwa figo, sikudanganyi.
Bro, achana. Bro, achana bro, achana.
Hiyo figo ya mtoto gani mnaongea?
Bro,
Si useme tu.
Mtoto alipotea.
Unataka kuvunja ndoa yangu, si ndio bro?
Ah, Kimani
No, unataka kuvunja ndoa yangu. Bila hata simu bro. Unataka kuvunja ndoa yangu, si ndio?
Bro, cheki uone.
Bro, no, no, no.
Mnaongea nini Kimani?
Relax.
Umesoma hii message ya Kimani?
Mtoto wetu amepotea.
Ati Kimani Bro, useme tu.
Leta simu bro. Bro, leta simu. Tutakupea. Unataka kuvunja ndoa yangu.
Tumekuwa tukifanya.
Bro, hata kama pia wewe.
Relax.
Bro, sitakupea hii
Bro, Babe, babe.
Relax. Imagine, can you imagine?
Kimani ndo nani? Unajua Kimani? Kimani ndo amenunua parts za mtoto wako. Acha nikwambie.
Amepotea miezi 2 imeisha.
Wait, come down.
Umeuza mtoto.
Bro, si uongeleshe mrembo vizuri.
No, calm down, calm down. Ah, babe, babe, wake up. No, no, no. No, wake up. Wake up. No, baby, wake up. Wake up. Bro, achana hiyo story.
Bro, mtoto ako wapi? Si uambie bibi yako vizuri bro.
Calm down. Calm down. Let's talk. Let's talk about it.
Babe, mtoto wangu.
No, acha tuongee. Acha tuongee kufi.
Mtoto wangu.
Ah, baby, amka. Amka.
Babe, mtoto wangu.
Bro, unafanya nini?
Bro, mimi sitakukosea ndugu yangu.
Leta simu, sawa, leta Babe, babe, don't do that.
Ah, mtoto ako wapi?
Babe, don't do that. Amka, amka babe. No, amka. Don't trust these people.
Niambie kwenye
No, don't trust. Don't trust them. Please.
Babe, najua mtoto wetu alipotea.
No. No.
And then kumbe ni
Kila mtu anajua mtoto.
Sikiza Kimani venye amemwambia madamu. Kimani amemwambia nilitumanisha do niletewe figo ya mtoto wangu. Mtoto wangu asikufe na mimi nishawatumia do. Nataka figo, mtoto wangu amebaki amefikia last stage ya kukufa. Na nyinyi mko hapo. Mimi nda arrest mtu kulingana na pesa zangu. Siwezi wapea kazi mnifanyie.
Stop it, please. Stop it. Okay? Stop it, baby. Stop it, stop it. Stop it. Bro.
I want my baby. Nataka mtoto.
Bro, si provide mtoto ulipeleka wapi?
Bro, your idea ulikuwa unataka kuvunja ndoa yangu, si Kuvunja ndoa yangu, si ndio bro?
Si kuvunja ndoa bro. Si kuvunja ndoa.
Unataka kuvunja ndoa yangu, si ndio?
Acha ndoa ivunjike but nataka mtoto.
Babe, we build this thing 4 years, okay? 4 years building these things, okay?
Sasa bro, 4 years mtoto wenu alikuwa na miaka ngapi?
Calm down. Sawa, calm down.
Mtoto wenu alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa miaka 3.
Bro, achana hiyo story. bro.
Miaka 3.
Achana hiyo story, bro. Relax. Sawa, relax, calm down. Huyu mtu mjui, sawa babe?
Mtoto wetu
Umjui, sawa?
Ah, tuambie tu mtoto ako wapi?
Umjui, sawa? Sawa, umjui. Relax.
Nimalize kusoma hizo
Relax. No, relax.
Madamu, hizi message I think zina juu zingine zimedeletiwa. Mtoto ni Kimani alikuwa anadai figo na akasema alikuwa ashatuma 2.6 million. That is the deal.
No, let's go, let's go. Bro, hebu tokeni hapo bro. Hebu wewe kamera, hebu achana hiyo mjinga.
Acha malize kusoma message.
No, relax. Oya, jamaa hebu achana hiyo kamera.
Guy.
Nimalize kusoma.
Bro, Winnie ni nani?
Oya bro. Hebu achana hizo.
Winnie ni nani? Winnie ni bibi yako?
No.
Na mbona wanaitana babe mpaka wananunuliana ice creams?
House girl.
Babe, babe tulia. Babe tulia.
Mko na deal gani?
Winnie yako wapi?
Na house girl, niambie mtoto.
Babe tulia, calm down.
Huyu Winnie yako wapi?
Ako kwa nyumba.
Calm down. Calm down. Bro, siwache kurekodi.
Ah, bro, tuongeleshane tu ukweli.
Bro, acha kurekodi hiyo kitu.
Sasa.
Relax.
Bro, si useme tu.
Mtoto wetu juu ya figo.
Relax. Babe, we can talk about it. Sawa. No, let's talk about it. Sawa. Let's talk about it.
Nipe simu yangu.
Sawa. Let's talk about it.
Nipe simu yangu.
Simu yake iko wapi?
Sawa, let's talk about it.
Nipe simu yangu.
No, babe, don't go. Don't go anywhere. Sawa. No. Sawa. Calm down.
Simu yako ndio hii.
Nataka mtoto.
Calm down. Calm down.
Bro, tuelezee tu bro.
Bro, leta simu.
Ah, tuongee tu man to man.
Leta simu.
Bro, hii simu umenunua kwa pesa za mtoto wa huyu bwana.
No. Leta simu.
Si huyu mtu ana complain.
Ah, bro.
Bro,
Babe, babe tulia.
Tupeane tu simu.
Babe tulia. Sawa.
Mtoto wetu ako wapi?
Sawa. Tumekuwa na issue mingi sana inafaa tufanye.
Tuseme tu
Sawa.
Message za house girl zimeisha.
Sawa. No.
Nataka kujua kenye wanaongea.
Babe. Babe, achana na hiyo issue.
Watamalizia
Sawa. Achana na hiyo issue. Sawa.
Hebu.
Don't trust these people.
Bro, si ngoje.
Don't trust them, sawa? Don't trust them, sawa? Okay?
Zimeisha.
Okay?
Hebu nikusomee hizi za Winnie.
I know.
Winnie.
Mbona uze mtoto?
Calm down. No, calm down.
Bro, useme tu mtoto mbona
Bro, acha, bro, acha.
Mbona umeuza mtoto wetu?
No, calm down.
Mbona uze mtoto wetu?
Calm down. Sawa, calm down.
Bro, simwambie tu.
Calm down.
Unajua venye hii kitu
Bro, acha
yako huko anaanguka, wewe unakimbilia simu. Si uongee na yeye pole pole.
Beba, anja my baby.
No, let's go, let's go.
Nataka mtoto wetu.
No, let's go, let's go. Simu yako iko wapi?
Umeuza mtoto.
No, wake up. Wake up, let's go.
Umeuza mtoto.
No, let's go. Leta simu ya wife, Leta simu ya wife, bro.
Bro.
Ah.
Bro.
No. Yo kamera, bro, achana hiyo kamera.
Ukauza house yetu. Huyo house girl ataniona.
Relax.
Ataniona. Mtauana naye. Mtanipea mtoto.
No, relax. Hebu leta simu.
Bro, sasa angalia mtu anaenda huko bro.
Wewe wife, come.
Bro, sikiza bro.
Leta, acha mchezo bro.
Niache. Niache. Nakwambia niache. Nataka mtoto. Niambie mtoto wetu ako wapi?
Bro, usema ako wapi?
Niambie mtoto wetu ako wapi?
Bro, acha mchezo. Hebu leta.
Shida sasa ni bro. Sasa chukueni vitu zenu bwana.
Acha mchezo.
Hebu chukua hii simu yake, amechukua yako. Huyu mtoto nani mtoto maybe mmekaa naye miaka miezi ngapi? Ama miaka ngapi?
Tuko na miezi
Hebu achana na yeye bro. Babe, usisikize hawa watu, sawa?
Niache.
Usiwasikize.
Bro, cheki uone. Bro, cheki. Bro, cheki ndugu yangu. Sikiza bro. Wachana na yeye aende. Unaona ukimfuata atapata hasira.
Bro, hebu acha mchezo bro.
Wacha tu aende apumzike ndugu yangu.
Hebu acha mchezo. Sawa?
Si wacha apumzike.
Nakuheshimu sawa, na nimekupa interview juu nakuheshimu. Hebu tuachane.
Sikiza bro, cheki uone, usimfuate.
Bro, Sawa, relax,
Bro, sikiza uone. Mimi nataka kukusaidia. Bro, nataka kukusaidia. Hii mambo si rahisi bro.
Relax bro. Yeye tunafanya sio fresh.
Hii kitu si hata mimi naelewa, but makosa ni yako.
Sawa. Tunafanya sio fresh.
Si ndio?
Sawa.
Makosa ni yako bro.
So tuachane hii biashara. Sawa. Angalia umefanya sasa wife ameenda. What is that?
Bro, hii makosa sasa ni ya nani? Si makosa ni yako.
What is that? Eh?
Bro, mtoto ako wapi?
Tuache kuongelea hii story bro. Sawa.
Najua
Hiyo story tuachane nayo kabisa.
Ni sawa. My people, mimi sina lingine. Sina lingine. Enda muongeleshaneni. Mimi nimesema asanteni sana tupata.